Neno ufunuo linaashiria kitu ambacho kinafunuliwa. Mtu anatokea nyumbani akidai kwamba anajua siri za watu, anajua siri za maisha yajayo. Kwa hiyo ni lazima tuhakiki ukweli wa mambo hayo. Mtu huyo kweli anajua mambo hayo? Ameyajuaje? Nyinyi mnawaita mtumishi wa Mungu, kwani wewe sio mtumishi wa Mungu? God here is not a servant of God. If you are not, then you are, wewe ni adversary of God. Wote ni watumishi wa Mungu. Kwa nini mnamchukuzwa mmoja, mnamkuza anakuwa mtumishi wa Mungu na yeye ndiye anayezidisha, mimi mtumishi wa Mungu, na sauti abadilishe, nimepata nguvu ya Elia. Elia ulimpata wapi? Most of us here, and when we go down there au up there kwenda kusikia mahubiri yao, they hypnotize us mpaka mafuta, vitu ambavyo they have no value at all. Kule Afrika Kusini walikula nyoka, kwambia vua nguo, unavua. Walikula majani, watu mtu mzima anainama, profesa anainama. Hicho kinatokana nini? Na madai yao ya kwamba wanamjua Mungu. Mtu wa kiroho hawezi kufanya hivyo. Watu wa kiroho utawajuaje? Utawajua kwa mwenendo wao. Neno hili ufunuo tuwe nalo macho sana na tulitafuta kulijua sawasawa, ni lugha gani na maana hii ufunuo, na Biblia inaposema ufunuo ina maana gani? Mtu ambaye anatutoa katika kanisa anaenda kuanzisha kanisa lake. Hakuna kanisa la mtu, kanisa moja tu la Kristo. Ni kitabu cha Yohane sema Apocalypse Yesu Kristo en edoken auto ho Theos degixai tois doulois autou. Anasema ufunuo wa Yesu Kristo na sio wa Yohane, wa Yesu Kristo. Unamuuliza mtu anayetumia lugha ya kiufunuo, kwa nini unatumia lugha hiyo? Why do you use this language? You are confusing us. Kwa nini unatutisha? Unakuja hapo unaanza kusema ni lugha ya mbinguni, natumia lugha ya glossolalia. Ingepaswa kama ni glossolalia, kama ni kutoka kwa Mungu, angetupa mtu wa kutufafanulia unasema nini. Sasa wewe hujui unachosema, wale unaosali nao hajui unachosema, wewe unasema unamtukuza Mungu. Hata kama unamtukana utajuaje sasa?